الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka taala, kumtekezea sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu majaa fi kathrati lhalfi. Anasema musanifu babu majaa fi kathrati lhalfi, mlango uliokuja katika masuala ya kukithirisha kuapa, kuapia kule. Wallahi wallahi, hii mlango umekuja maalum kuzungumzia hilo. Wa qaulu llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema wahfadhu aimanakum, na hifadhini viapo vyenu, yamini zenu, maanake zihifadhini, sio mnaapa tu ovyo ovyo pasipo sababu yote. Surat Al-Maida ya 89 hiyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira Allah mwenye radhi amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mimi mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, alhalfu munfiqatun lisil'a, kiapo ni chenye kuitoa ile bidhaa unayouza, yani unaiuza makini inauzika. Lakini pamoja na hayo, mumhiqatu lilkasbi, ni yenye kufuta ile chumo, lile baraka inayopatikana katika lile faida, inafuta kiapo, kwa sababu sio jambo zuri. Hadithi hii akhrajahu, wameisimulia Bukhari na Muslim katika sahihi zao, ipo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hiyo hii ni mumfiqatu lisilati, ni yenye kuifanya bidhaa itoke, yani iuzike, lakini mumhiqatun lilkasbi, lakini yenye kufuta lile chumo, yani faida ile baraka inayopatikana katika lile chumo inafutika, inakuwa lile chumo lako halina baraka yoyote kwa sababu ya kuliuza kwa kiapo. Na yaya mambo ni mengi kwenye kuuza vitu, basi hupenda sana kuapa hapa ili kuuza kile kitu. Ni jambo ambalo lisilopendeza, lisilofaa. Wa an Salman, na imepokea hadithi kutoka Salman, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathu la yukallimuhumullahu wala yuzakihim, watu wa aina tatu Allah hawazungumzishi siku ya Kiyama hawa, wala hawatowatakasa kutokana na madhambi yao, wala hum adhabun alimun, na wana adhabu kali itawapata. Wa kwanza anasema ushaimitun zanin, yani mtu kashakuwa mtu mzima lakini mzinifu. Wa pili ni ailun mustakbir, mtu maskini lakini mtu jeuri, anafanya kibri, ana kibri lakini maskini. Watatu wa rajulun ja'ala Allahu bidha'atahu, yani mtu amejaalia kwamba Allah ndiyo anatoa bidhaa yake, ni kwa kiapo, maana yake kumwapia Allah ndio bidhaa yake itoke. La yashtari, hanunui, illa biyaminihi, isipokuwa kwa yamini, kuapa kwa Allah. Wala yabiu, wala hauzi illa biyaminihi, isipokuwa kumwapia Allah. Wallahi wallahi, yeye ndo anauza. Hii hadithi rawahu Tabarani bi sanadin sahih, ameisimulia Imam Tabarani kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa hii hadithi. Wa fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, ana Imran ibn Husayn, imepokewa kutoka kwa Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khairu ummati qarni, bora ya umati wangu ni karne yangu mimi, yani zama ambazo iko yeye zile. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatilia wao, yani baada ya masahaba wale watakuja matabiin. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatilia wao matabii tabiina hao. Qala Imran, amesema huyu Imrani mwenyewe huyu, fala adri adhakara ba'da qarnihi marrataini au thalatha, sijui kwamba alitaja baada ya karne yake yeye ile mara mbili au tatu, maana yake kataja hizi tatu, tatu au kataja nne, haji kasahau yeye. Thumma inna ba'da qaum, Thumma, kisha, inna ba'dakum, hakika Mtume akasema baada yenu nyinyi, qauman, watakuja watu, yashhaduna wala yastashhiduna, watakuwa wanatoa ushahidi wala hawajatakiwa kutoa ushahidi, wao watatoa ushahidi. Wayakhununa wala yatumanuna, na watakuwa wanafanya khiana wala hawatakuwa wenye waaminifu. Wayundhiruna wala yufuna, na watakuwa wanaweka nadhiri wala hawatekelezi zile nadhiri zao. Anasema wayadhharu fihim simanun, na itadhihiri kwa wao unene tu, kunenepa, kujaa miili yao, watakuwa hivyo. Watakuja baada ya hapo, baada ya karne hizo alizotaja Mtume, ambao karne mufaddala. Wafihi, na katika riwaya hiyo hiyo anasema an Imran an Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah ibn Mas'ud, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu mimi, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakaofuatilia wao, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafuatilia wao, yani thalathatu alqurun mufaddala hizi. Thumma yajiu qaumun, kisha watakuja watu wengine, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, itatangulia ushahidi wa mmoja wao kuitangulia kiapo chake. Wa yaminu, na itatangulia yamini yake, shahadatahu, kuitangulia shahada yake. Anatoa ushahidi hata hajaulizwa, basi utatangulia ushahidi wake kabla kutoa kwa kiapo chake, au mara nyingine itatangulia yeye kiapo chake kabla ya ushahidi wake. Watakuja watu kama hiyo, maana wanapopia kufanya maswala hata kama hawajatakiwa kufanya hivyo. Ni sifa ambayo madhumumu, ambayo haitakiwi katika sheria. Waqala Ibn Ibrahim, na amesema Ibrahim, kanu yadhribuna, na walikuwa watu wema waliotangulia wanatupiga sisi ala shahadatin wala ahadi wa nahnu sigharun, walikuwa wanatupiga sisi juu ya ahadi pamoja na ushahidi, na sisi wakati wadogo, yani tusipopia kufanya hivyo wanatukataza, wanatupiga. Ndio salafu walikuwa kazi zao, watu wema waliotangulia hilo, kukataza watu, kwa sababu haya sio mambo mazuri, sio mambo yanayotakiwa. Mambo ya kuapa hapa sana, mtu kuwa anauza biashara yake kwa kiapo, haya ni mambo ambayo hayatakiwi kisheria na yanaondoa baraka ya faida na tijara unayofanya, biashara unayofanya. Chuma na lile chuma linakuwa halina baraka, linaondolewa baraka yake. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masail, yani mambo tuliojifunza mengi ya tulijifunza katika hii darasa tuliyosoma. Alula, la mwanzo, wasiyatu bihifdhi al-iman, al-ayman, sio imani, al-ayman, wasia wa kuhifadhi yamini, hizi viapo hivi kuvihifadhi. Haitakiwi mtu awe anaapa hapa ovyo ovyo ovyo, anatakiwa ahifadhi, aape katika sehemu ambayo ina lazim kufanya vile, sio kwamba yeye alazimishe kila time, kila wakati yeye anaapa anaapa anaapa, wallahi wallahi wallahi. Hapana, haitakiwi hivyo. Athania, la pili, al-ikhbaru, tumepata habari kujua bi anna alhalfi munfiqatu lisilati, kwamba kiapo ni kutoa kuiuza ile biashara, bidhaa ile unaiuza, lakini mumhiqatu lilbaraka, ni yenye kufuta baraka, baraka inaiondoa, inakuwa haina baraka lile pato unalopata. Hata kama uliona umepata kwa sababu umeuza kwa kiapo, lakini baraka halina tena pato lako, utaona mara moja linayeyuka tu. Athalitha, ya tatu tulijifunza, alwaidu shadidu fi man la yabiu illa biyamini, ni makemeo makali kabisa kwa yule ambaye hauzi kitu chake isipokuwa kwa kiapo chake. Wala yashtari, wala hanunui illa biyamini, isipokuwa kwa kiapo chake. Haya mambo hayafai, yanafanywa na wengi, lakini ni mambo ambayo yasiyofaa kutekelezwa. Arabia, jambo la nne tulijifunza, atanbihu, matanabahisho, ala anna dhamba, kwamba dhambi ya'dhumu ma qillati da'i. Anasema kwamba tumepata matanabahisho kwamba dhambi inakuwa kubwa wakati mwingine, ma qillati ad-da'i, pamoja na uchache wa kile kilichopelekea kupata ile dhambi, lakini inaweza ikawa kubwa. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, dhammu alladhina yahlifuna wala yastahlifuna, kusema vibaya kwa wale ambao wanaapa wala hawatatakiwa kuapa, wao wanaapa, wanaapia, manake wanasema yamini zile, wanakula wallahi wallahi, hata hajatakiwa kufanya hivyo anafanya. Kwa hiyo wamesema vibaya.
Asadisa, la sita tulijifunza athanauhu sallallahu alaihi wasallam ala alquruni athalatha au arba, kusifa kwake, kusifia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya karne tatu zile mufadhala. Akasema shekhe hapa au arba au nne, maana yake yule aliposema pale sijui kama alisema mbili au tatu, alisema mbili kwa ule au alizidisha ndio kasema nne, lakini kiuhakika zipo tatu. Thalathatu quruni mufaddala, karne tatu ambazo zilizofadhilishwa zilizokuwa bora. Sasa sisi tulikuwa tunakwenda mwenendo kinyume na wale, tuelewe kwa sisi ubora haupo tena kwa wadhakara wadhikru, na kutaja ma yahduthu ba'dahum. Na katika hii maelezo tumejifunza wewe kama kuna kumetajwa yatakayozuka baada ya karne zile tatu zile bora zilizopita, yatazuka mambo mengine yametaja Mtume swalla salam hapa. Watakuja watu watakuwa namna gani? Watakuja watu watakuwa shahada zao wao wanatoa ushahidi bila kutakiwa kutoa ushahidi, wanafanya khiana wala hawaaminiki. Hata ukimwamini yeye atafanya khiana. Yaani mambo sifa zao hizo, watakuwa ndio wakataja mtu watakuwa itakuwa na dhihiri unene tu kwa wao. Athamina, la nane tulijifunza, anasema kaunu salafi, kuwa ambao watu wema waliopita, yadhribuna sighara, walikuwa wanawapiga watoto wadogo, ala shahadati wala ahadi, juu ya ushahidi na kutoweka ahadi. Wakitoa ushahidi ambao hawatakiwi, wakitoa ahadi ambayo haitekelezwi, walikuwa wanawapiga, hawataki wafanye hivyo. Kwa nini kuwakataza? Maana hili jambo msilifanye, sio sawa. Insha Allah taala darasa hii tutakuimishia hapo, tutakuja kuendelea katika darasa itakayokuja, ma jaa fi dhimmati llahi wa dhimmati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Hii babu akhar, mlango mwingine tutakuja kusoma biidhnillah katika darasa itakayofuata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.